Asante na wasalimu kwa jina la Yesu. Tuna nafasi nyingine nzuri ya kujifunza maneno ya Mungu au neno la Mungu, na tuna somo zuri, ambalo na jina linalosema siri ya ushindi wako, siri ya ushindi wako. Lakini ni sehemu ya kwanza, ambayo sehemu ya kwanza na kipengele kinachosema utulivu wakati wa dhoruba. Siri ya ushindi wako, kipengele kinachosema utulivu wakati wa dhoruba, utulivu wakati wa dhoruba, utulivu wakati wa dhoruba. Na niombe tunapokwenda kuanza, ili neema ya Kristo ikufunike na kukusaidia uweze kuelewa kile ambacho Roho Mtakatifu anakizungumza kwetu. Bwana wetu Yesu wa Nazareti, mfalme wa wafalme, ninakutukuza kwa ajili ya wakati mzuri ambao Mungu umetupa. Neema ya ajabu ikatuangazie tena. Mwatamie mtazamaji huyu, atamia kanisa lako Mungu, zile siri za ufalme wa mbingu zikafunuliwe ndani yetu, kaweza kusimama kwenye ushindi na kudumu katika wokovu, hata kuurithi uzima na kufaidia baraka zako ambazo Mungu umezikusudia kwetu. Asante kwa ajili ya somo hili, asante kwa ajili ya mpendwa mtazamaji, na kutukuza Bwana katika jina la Yesu, amen. Asante, Mungu awabariki sana. Somo linasema siri ya ushindi, kipengele ambacho kitatuongoza leo kinasema utulivu wakati wa dhoruba. Utulivu wakati wa dhoruba. Utulivu ni kuwa mahala pamoja pasipo wasiwasi, heka heka za hapa na pale, wala pasipo hatua ambazo zinaweza zikakupelekea kupoteza uelekeo. Utulivu. Dhoruba ni hali ambayo inaweza ikakupata, ambayo ikaondoa amani kwako, ikaondoa utulivu kwa namna ya mazingira ambayo ulikuwa nayo. Imetokea dhoruba, unahama, hali ya shwari inatoweka. Kwa hiyo wakati wa dhoruba, wakati wa dhoruba, wakati wa majaribu, tunza utulivu, tunza utulivu. Na nitakueleza kwa nini tutunze utulivu, na hapo ndipo ambapo tutagundua kwamba pana ushindi wetu, kwa maana ya siri ya ushindi wetu ambao ikaondoa amani kwako, ikaondoa utulivu kwa namna ya mazingira ambayo ulikuwa nayo. Imetokea dhoruba, unahama, hali ya shwari inatoweka. Kwa hiyo wakati wa dhoruba, wakati wa dhoruba, wakati wa majaribu, tunza utulivu, tunza utulivu. Na nitakueleza kwa nini tutunze utulivu, na hapo ndipo ambapo tutagundua kwamba pana ushindi wetu, kwa maana ya siri ya ushindi wetu. Soma kitabu kile cha Injili ya Mathayo, ile sura ya Injili ya Mathayo sura ya 7, Injili ya Mathayo sura ile ya 7, soma kuanzia mstari wa 24. Maandiko anasema, basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, Mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye haya maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu anajenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa, likawa kubwa. Siri ya ushindi wako ni kutunza utulivu upitapo katika dhoruba. Hapa tunaona Yesu Kristo anatufundisha jambo, anasema kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya amefananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Pepo zikavuma, mvua zikanyesha, mafuriko yakaja, yasiangushe ile nyumba, kwa maana imejengwa juu ya mwamba. Anasema kila asikiaye maneno yangu asiyafanye amefananishwa na mtu mpumbavu alijenga nyumba yake juu ya mchanga. Pepo zikavuma, dhoruba ikaja, mvua kubwa zikanyesha, zikaipiga ile nyumba ikaanguka, na anguko lake likawa kubwa. Anguko la nyumba hiyo ikawa kubwa. Mfano wake tutaweza kujifunza, maisha yangu ni nyumba ambayo inahitaji msingi imara na bora. Nahitaji Mungu mwenyewe Kristo kuumbika ndani yetu. Nahitaji utulivu wa imani katika ulimwengu wa roho. Vita vyetu vinaasisiwa katika ulimwengu wa roho, na ushindi wetu unaasisiwa pia na kupatikana katika ulimwengu wa roho kabla haujadhihirika katika ulimwengu wa mwili. Vita, ajenda za mateso, ajenda za mauti, mipango ya uharibifu, mipango ya ajali, mipango ya roho za faraka na kukataliwa huwa zinatengenezwa kwanza katika ulimwengu wa roho, halafu zinakuja kudhihirika katika ulimwengu wa mwili. Na maana hii, kilichosainiwa katika ulimwengu wa roho kisipopata upinzani, vile kilivyosainiwa ndivyo kinavyokuja kutimia. Kilichosainiwa, ikiwa ni mauti ilisainiwa katika ulimwengu wa roho, isipopingwa, isipozuiliwa, itakuja kutimia hivyo hivyo katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo wakishamaliza kusaini, wakishamaliza kukomandi katika ulimwengu wa roho, wao wanasubiri matokeo katika ulimwengu wa mwili. Kwa anasema vita vyetu haviko kwenye nyama wala kwenye damu, haviko mwilini. Vita vyetu ni dhidi ya majeshi, dhidi ya falme, dhidi ya wenye mamlaka, dhidi ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapopita katika vita, unapokumbana na majeshi, jitahidi kutuliza, tafuta utulivu ili upate direction za kimungu, ili upate maelekezo ya rohoni. Kilichofungwa rohoni kinafunguliwa rohoni. Sasa soma kitabu cha Kutoka, tuzungumze jambo fulani. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 14, tasoma 13 mpaka 14. Anasema Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 na 14. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hawa Misri mliowaona leo hamtowaona tena milele. Bwana atawapigania nanyi ninyi, atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Kwenye Biblia unapokutana neno usiogope, ajenda ya kimungu kupitia neno hilo ni kuondoa hofu na kutengeneza utulivu ndani yako. Yaani kibiblia hilo neno na limeandikwa ili uweze kupata ushindi katika ile dhoruba. Kwa nini tunajifunza utulivu hasa katika andiko hili ambalo Yesu Kristo anatufundisha? Kuna aina mbili za misingi ambazo zimezungumzwa. Aina ya kwanza mwamba, aina ya pili mchanga. Yule ambaye alijenga juu ya mwamba, nyumba yake, maisha yake yalikuwa salama, na yule ambaye alijenga juu ya mchanga, maisha yake yaliharibiwa. Ilipotokea majaribu, ilipotokea dhoruba, maisha yakaharibiwa, anguko likawa kubwa juu ya maisha yake. Unapopita katika dhoruba, tafuta utulivu, tafuta kutulia, usiwe na wasiwasi, usiwe na mashaka, usikimbilie huku na huku. Tafuta utulivu, tengeneza kutulia. Unapotengeneza utulivu, ndipo ambapo Mungu huwa anatengeneza ushindi wa mahala pa utulivu, ndipo mahala pa matengenezo ya ushindi wa. Sasa twende kwenye kitabu hicho hicho, kitabu cha Luka, ile sura ya Luka sura ile ya 8. Luka sura ile ya 8 kuanzia mstari wa 22. Kuna kisa pale. Maandiko yanasema hivi: ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga, nao walipokuwa wakiendelea au wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji navyo vyamtii? Tunaona jambo la ajabu sana. Wakati Yesu amewaambia wanafunzi wake tuvuke upande wa pili, walipokuwa katikati ya safari, maandiko anasema dhoruba ikaja, mawimbi yakaanza kupiga kile chombo. Wanafunzi, mbona mnapungukiwa imani? Mbona mnakuwa na mashaka? Sasa tujifunze, wakati dhoruba inaendelea, Bwana Yesu na wanafunzi wote walikuwa kwenye chombo kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi walikuwa pamoja na Bwana Yesu ndani ya chombo. Dhoruba inaendelea, wanafunzi wanahangaika na Yesu amelala. Yesu hana wasiwasi, Yesu hana hofu, ametengeneza utulivu, lakini yuko juu ya dhoruba. Ametengeneza utulivu, lakini yuko katikati ya misukosuko. Ametengeneza utulivu, lakini yuko katikati ya Mawimbi makali makubwa yanayokipiga chombo. Unajua, ni jambo ambalo si la kuzoeleka, ni jambo la kushangaza. Kwa nini tupite katika bonde la uvuli wa mauti halafu Yesu haujaonyesha dalili yoyote ya kuweweseka, ya wasiwasi? Kumbe ndani ya utulivu katikati ya dhoruba ndipo ambapo kuna matengenezo ya ushindi wa dhoruba hiyo. Yaani, unapokuwa na utulivu wa roho, unapokuwa na utulivu wa akili katika imani, imani kwa maana ya moyo na ufahamu, upate wakati mzuri wa kupokea maelekezo ya kimungu ya namna ya kuvuka. Iko hivi, unapokutana na jambo, hali tu ya kawaida ya kisaikolojia, mtu huwa hana utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakuta mtu ana react negative, hasira, atalalamika na kunung'unika, ataanza kulaumu watu, ataanza kujihukumu. Sasa adui yupo na anafanya kazi. Vita ambayo tumekuwa tukipitia ni vita ambazo zimesababishwa na hali mbali ya shetani, lakini zimekuwa kubwa kwa sababu ya kutokutengeneza utulivu ndani yetu. Tumekosa utulivu ndani ya mioyo yetu. Mambo matatu ambayo adui anafanya ili uweze kupata ushindi katika ile dhoruba. Kwa nini tunajifunza utulivu, hasa katika andiko hili ambalo Yesu Kristo anatufundisha? Kuna aina mbili za misingi ambazo zimezungumzwa. Aina ya kwanza mwamba, aina ya pili mchanga. Yule ambaye alijenga juu ya mwamba, nyumba yake, maisha yake yalikuwa salama, na yule ambaye alijenga juu ya mchanga, maisha yake yaliharibiwa. Ilipotokea majaribu, ilipotokea dhoruba, maisha yakaharibiwa, anguko likawa kubwa juu ya maisha yake. Unapopita katika dhoruba, tafuta utulivu, tafuta kutulia, usiwe na wasiwasi, usiwe na mashaka, usikimbilie huku na huku. Tafuta utulivu, tengeneza kutulia. Unapotengeneza utulivu, ndipo ambapo Mungu huwa anatengeneza ushindi wa mahala pa utulivu, ndipo mahala pa matengenezo ya ushindi wa. Sasa twende kwenye kitabu hicho hicho, kitabu cha Luka, ile sura ya Luka sura ile ya 8. Luka sura ile ya 8 kuanzia mstari wa 22. Kuna kisa pale. Maandiko yanasema hivi: ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga, nao walipokuwa wakiendelea au wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru pepo na maji, navyo vyamtii? Tunaona jambo la ajabu sana. Wakati Yesu amewaambia wanafunzi wake tuvuke upande wa pili, walipokuwa katikati ya safari, maandiko anasema dhoruba ikaja, mawimbi yakaanza kupiga kile chombo. Wanafunzi